Elimu hiyo ambayo imelenga kuwakwamua wakulima na ukata wa kipato imejikita zaidi katika utengenezaji wa madawa asilia ya kuteketeza wadudu vamizi katika mimea pamoja na utengenezaji wa mbolea asilia kwa ajili ya kilimo hai ambacho kinaenenda na soko la dunia kwa sasa.
Hatujaona kama ni changamoto kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa hatukijui, lakini tulivyoendelea kujifunza tumegundua kwamba madawa tulikuwa nayo humu humu, lakini ni namna ya kuyatumia. Kwa hiyo kwa sasa kwa kuwa tumepata elimu, tunadhani kwamba hatuna changamoto tena ya madawa.
Tuliyoipata, nina uhakika kabisa kwa jinsi elimu ilivyotuchukua kipindi kirefu, kwa muda mzuri mwafaka, maana ndo muda wa kufanya kazi mashambani. Nina uhakika itatupeleka kwenye malengo mahususi juu ya vyakula vya kilimo hai ambavyo vitatokana na kilimo hai. Hakika soko tutalimudu vizuri na tutalifikia soko la ndani na la nje pale ambapo elimu hii itaenda kufanya kazi yake kama ilivyokusudiwa.
Nao baadhi ya wawezeshaji waliokuwa wanatoa elimu kwa wakulima ambao wanaenda kuwa chachu ya kutengeneza elimu ya utengenezaji wa mbolea asilia pamoja na madawa ya wadudu wanaoharibu mazao mashambani wakawa na haya ya kusema.
Msingi kulingana na darasa lenyewe jinsi lilivyo na mwamko wa wananchi ulivyo, kwa kweli wamelipokea darasa vizuri, na kimsingi pale ambapo walikuwa wanafanya sasa wameahidi kuongeza zaidi, kwa sababu tayari wanauelewa mkubwa wa kilimo, na kwa sababu kilimo hiki kilikuwa kinahusu habari ya kilimo hai, kwa maana kilimo ambacho hakitumii kemikali. Kwa hiyo tayari wamejifunza madhara ya kulima kilimo kinachotumia kemikali. Kwanza ni athari kwenye afya pia za mtu na afya za wanyama na afya pia ya udongo pia.
Valentini Kihage ni mmoja ya kiongozi anayefanya kazi na taasisi ya kuendeleza kilimo Tanzania TOAM. Anasema taasisi hiyo imelenga kutoa elimu hiyo katika mikoa ya Njombe, Kilimanjaro na Songwe ambapo mpaka sasa zaidi ya wakulima 200 wamefikiwa na elimu ya kilimo hai.
Kwa ujumla mradi unalenga, una focus kwenye mazao matatu kwa maana ya mradi kama mradi. Tuna focus kwenye avocado kwa maana ya Njombe, alizeti kwa maana ya Dodoma, parachichi pia ambayo ni avocado kule Kilimanjaro. Lakini kwa soko lilivyo kwa sasa, parachichi ambayo imelimwa kwa kilimo hai inaonyesha bado soko ni kubwa, lakini production bado iko chini. Ndio maana tunajikita kwenye kueneza elimu hii ya kilimo hai ili uzalishaji uweze kuongezeka.
Kutoka katika kata ya Usuka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.